Ni wewe na mimi.
Wafanyabiashara wa ngozi kutoka eneo la kaskazini ya bonde la Ufa wameendelea kushinikiza serikali kupunguza thamana ama dhamana ya kuuza ngozi katika mataifa ya nje, kwani soko humu nchini limeendelea kudorora. Elvis Kosgei amezungumza na Mzee Mwangi Karori ili kupata mwanga zaidi kuhusiana na swala hilo.
Palikuwepo na changamoto, ndiposa tumemhusisha Mzee Mwangi Karori kutupa tathmini halisi. Asante sana mzee kwa kujiunga nasi. Najua kwamba hili si jambo geni. Katika siku za hivi karibuni tumeona kwamba tangia tukua hapa nyakati ile mmepiga hatua yoyote
Asante sana kwa kuuliza hilo swali. Kwanza nimewakaribisha hapa Eldoret Tanners. Sisi tunafanya kazi ya biashara ya ngozi. Tunafanya value addition na pia tunauza ikiwa ile tunaita raw kwa kimombo. Kwanza wacha nirudishe shukurani kubwa kwa sababu ya serikali kukubali kuangazia kusikia mwito wetu na kuangazia jambo hilo la kurudisha kodi chini ya ngozi ambayo tulikuwa tunatuma ng'ambo mbeleni hapo awali kabla haijafanyiwa value addition. Nataka kushukuru Moses Kuria kwa hiyo hatua ambayo amechukua ya kupeleka hayo mawazo yetu katika bunge na ili ushuru iondolewa kutoka kwa 80% mpaka kiwango ambaye kinakubalika pande zote kwa serikali na kwa upande wa washikadau wa hii biashara. Alichukua hayo mambo kwa nguvu na akaweza tena kuangazia. Nafikiri nataka kuwashukuru wote, sio Moses Kuria peke yake, mpaka PS wa Agriculture kwa sababu Harry Kimtai kwa sababu ya kusikia malalamiko yetu. Nataka hata kusema kwamba kabla ya hapo mbeleni, kama vile nilikuwa nimeangazia, baada ya kahawa na majani chai ilikuwa ni ngozi ambayo ilikuwa nalete, ndio ilikuwa third foreign exchange earner. Baada ya kahawa na majani chai, ngozi ndio ilikuwa third largest foreign exchange earner. Na sasa vile serikali imekubali kusikia malalamishi yetu, sina na tashwishi yote kwamba baada ya kahawa na majani chai itakuwa the third largest export earner katika Jamhuri ya Kenya. Na hapa Kenya, kama vile niwaangazia mbeleni, tuna changamoto ya stima na tuna changamoto ya mafuta ambayo inaendesha viwanda. Hiyo serikali ikiweza polepole kurudisha chini polepole polepole, sababu kila kitu inafanyika polepole, tutarudi kwa hiyo value addition, na kama vile Moses Kuria aliongea mambo ya industrial park ikishajengeka na stima na mafuta irudi chini, lazima tutakuwa competitive katika soko ya nje na yote itaenda sambamba. Wale wanataka kupeleka raw wapeleke, so ni soko huru. Wale wanataka ku add value addition wataongeza value kwa ngozi yao, na pia watapata ile pesa ambayo ile kiwango ya pesa ambayo wanafikiria faida wanataka kupata. Kwa hivyo ni vizuri tu watu wakiwachiliwa, mtu kama anataka peleka raw apate faida kidogo, lakini aweze kuuza kwa wingi, pia ni faida. Mtu akiweza kupeleka kufanya value addition na auze kiwango kidogo, lakini apate faida kubwa, pia ni faida, kwa sababu kitu ya maana ni ile tunaita kwa kimombo turnover, na utapata turnover kubwa iko kwa raw hides kuliko kwa ile ambaye tumefanya value addition. Lakini yote itawezekana kama ikipatiwa muda. Hata value addition ni mzuri sana kama mashini zitakuja bila gharama ya kama mashini kutoka nje za kufanya value addition zitakuja bila taxation. Na kama stima, kama vile nimerudia nimesema, kama stima na mafuta itakuwa imerudi chini, serikali itapata faida. Lakini kitu ya muhimu nataka kuangazia serikali kwamba niko sure kabisa baada ya hiyo support, ngozi ndio itakuwa ya tatu baada ya majani chai na kahawa kama pale awali. Sitaki kusema kuguzia mtu yote, lakini nataka kusema hivi hata kwa rais, sababu kuna wakati tena tulikuwa tumejadiliana kuhusu ile jambo na nikampa pia proposal. Nashukuru hata kwake sana, kwa sababu naonekana alichukua hiyo jambo kwa nguvu na aliweka maanani, na mimi nafikiri yote ataona matunda yake, na tena hata serikali hii pesa ambayo anahitaji sana ya kigeni itapatikana.
itasaidia kabisa, hasa katika biashara hii ya kuwanufaisha taifa zima, hususan masuala yanayofungamanishwa na uchumi. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, narejeshea pale studio.
Naam, asante sana mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei kutoka maeneo hayo ya Bonde la Ufa.